Na mfuatiliaji wa michezo, mfuatiliaji wa Galaxy Media, karibu kwenye show za kimataifa. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu FRIJI BOVU, yeye anakwenda kutupitisha kwenye yale ya kimichezo. Kubwa kuliko ni wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupoteza kwa idadi ya goli 2-0 ugenini nchini Misri dhidi ya Al Masry. Kesho tarehe 9 wanakwenda kukutana tena kwenye mechi ya marejeano. Kwanza tupate tathmini fupi kabisa ya mchezo ulivyokuwa kuelekea marejeano dhidi ya Al Masry tarehe 9 kesho.
Bana, Simba anavuka.
Moja kwa moja.
Nimeshamaliza interview.
Umeamua kujimaliza.
Niondoke tu, si tayari bwana. Simba anavuka.
Simba anavuka moja kwa moja.
Simba anavuka.
Bana, sawa. Watu wengi walizungumza mengi kwa sababu Simba alipoteza, wengi wakisema kikosi cha Fadlu sasa hivi kuna namna labda wachezaji wana uchoyo pale mbele, Fadlu anachelewa kufanya sabu na mengi yalitokea kama hivyo. Maoni yako wewe ni yapi ulivyotizama kikosi jinsi ambavyo kilikuwa kinacheza kule Misri, uzuri wao ulikuwepo kuelekea mchezo wa kesho, hali inakwenda kuwaje?
Ya, swali zuri sana na of course niliongea hilo. Nakumbuka nilipotua tu airport, cha kwanza nilichozungumza ni hicho. So, mimi binafsi nilifika Misri na nilishuhudia ile mechi, na sio tu kushuhudia, nilikuwa karibu kabisa. Unajua uwanja wa Suez Canal wachezaji unawaona chini hapo, unaona vitu vingi sana vinavyofanyika. Of course Simba alidominate kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ukichukua wastani wa namna ambavyo walicheza kule Misri, namna ambavyo walimwaga jasho pale Suez Canal, unamuona Simba yeye mwenyewe ile game aliamua kuitupa kwa sababu alikamata kila engo, alikamata kila idara, ni issue tu kuweka mpira kambani. Na of course kuna wakati wanakuambia unaweza ukawa beta katika mchezo, lakini bahati pia zinamata zaidi. Kwa Simba ambacho walikuwa wanakosa wao ni bahati. Unaona vizuri bwana. Anapita huyo tajiri, achana naye. Kwa hiyo ni bahati, Simba ndio kitu ambacho walikuwa wanakosa kwenye ile mechi. Lakini kama kucheza, walicheza mpira mkubwa sana. Na niliongea vingi sana kwamba cha kwanza Simba makosa waliyofanya, pengine leo hii wasingekuwa na promo hamasa kubwa kwenda kuimaliza mechi. Mechi pengine walienda kuimalizia kule, kwa sababu niliona kuna nafasi nyingi sana ambazo Simba alitengeneza. Nyingine kwa makusudi kabisa, baadhi ya wachezaji walionekana wachoyo, yani hawapeani pasi, mtu kama Jean Charles Ahoua. Na nafikiri yani kama Simba watashindwa kwenda hatua ya nusu fainali, kuna baadhi ya wachezaji wanapaswa kukatwa mshahara.
Kama Simba
Kama Simba watashindwa kwenda hatua ya nusu fainali, kuna baadhi ya wachezaji watapaswa kukatwa mshahara.
wakina nani?
Mtu kama Jean Charles Ahoua ni playmaker, yeye ndo mpishi. Unakuwaje mchoyo? Unakuwaje mchoyo? Unakuwaje na roho ya kukunja? Unapopata nafasi ya kucheza mpira, unapopata nafasi ya kuaminiwa kwenye klabu kubwa kama ya Simba, usibweteke. Kwanza hakikisha maslahi ya klabu inafanikiwa, inaenda mbali. Mimi kuna kipindi niliongea sana kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Nikasema Saido ameshamaliza mpira. Saido amecheza hadi Ufaransa.
Ndio.
Saido pale Bujumbura ni godfather, ana maduka na kila kitu pale. Yaani yeye tajiri bilionea.
Kamaliza.
Amemaliza mpira, kwa hiyo Simba iende siende, he don't care. Ndio maana unaona Saido alikuwa anajipalilia namba tu, takwimu zake mwenyewe zinazombeba, atatafuta kuwa mfungaji bora, atatafuta MVP hivyo. Na kwa Simba alifanikiwa kuwa top scorer, goli 17 na Fiston Mayele. Lakini angalia takwimu ameisaidia nini Simba. Utaona Simba imekaa nafasi ya tatu, Saido akiwa ndani. Robertinho Oliveira nishawahi kusema sio kocha wa kuwa Simba kwa sababu takwimu zake tu ni nzuri, lakini sio takwimu za Simba. Takwimu zake ni nzuri ila sio takwimu za Simba, kwa sababu unaweza ukawa kocha mkubwa mzuri lakini ukawa huna takwimu ya timu.
Lakini sio takwimu za
Yaani takwimu ulionayo ni ya kwako, kwa maana kwamba hajapoteza mchezo wote. Okay,
vipi kuhusu kosi?
hajapoteza, of course hajapoteza mchezo wote, lakini ametoka sare. Sasa hicho ndicho ambacho kinawafanya watu wengi waendelee kumsifia watu wasiojua mpira. Je, nchi hii imevamiwa.
Ndio.
Kila mtu anataka kuongea mpira. Kutoka sare ni sawa na kupoteza mpira vile vile. Oh, kuna matokeo matatu: kufungwa, kutoka sare na kushinda. Kutoka sare brother, umeacha pointi mbili, umesecure only one point.
Moja.
Sasa pointi moja ni kitu gani? Mfano umetoka sare 7, alitoka sare hadi 7 hadi 8 yule Robertinho Oliveira, afu watu wanamsifia, oh, huyu mwamba, huyu ndo bonge moja la kocha. Sasa kocha gani?
Kwa kile ambacho labda watu wanasema sana kwamba Simba aliocheza huu mchezo, yani hakucheza kikubwa kama ambavyo mara nyingi Waarabu tunaonaga Ahli akija hafunguki moja kwa moja akiwa ugenini, anazuia taratibu, akipata chance anashambulia. Simba kufunguka moja kwa moja na kwenda kushambulia, inaonekana kwamba yeye alijiamini moja kwa moja na alicheza kitoto katika ule mchezo.
Simba ule mchezo aliukamata, na mbaya zaidi ni kwamba Al Masry wao wenyewe walikuwa wanawafahamu Simba kitakwimu. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu Simba amekuwa na takwimu bora sana, na ndio maana alikuwa anazungumzia hapo swala la uchoyo. Kama sio uchoyo, Simba alikuwa anashinda.
Sasa imagine kama watu wametengeneza nafasi zote, wale walifunga goli mbili tu, na Simba kama walitengeneza nafasi nyingi on target karibia 8 hadi 9, wakipossess kwa kiwango kikubwa, wanapata kila nafasi ya kufunga, hawafungi.
Yes.
Sasa wanategemea kwamba hapo Simba walikuwa bora. Simba walikuwa bora, issue ni kupeleka mpira kama. Nilikuwa nazungumzia swala tu la uchoyo kwa sababu Jean Charles huwa yeye ni playmaker. Elewa neno playmaker.
Playmaker. Au anaona anapojaribu NBC anapata.
Yule ndo mpishi. Yule ndo mpishi wa Simba. Na pale pale katika dimba la Suez Canal, mimi Friji Bovu nikamkumbuka Chama. Yaani Chama ambaye nilisema kuondoka Chama Simba sasa hivi ni muda sahihi kuondoka kwa sababu ameshafanya makubwa, ameshafanya mengi.
Kumbuka Chama.
Hakuna extra ambacho ataenda kukiongeza. Lakini Chama yule ubongo wake wa mpira na ndo anapata nafasi kama zile katika eneo la mwisho. Chama hakuachi. Kwanza anakupunguza, anaangalia yengo apige wapi.
Anatengeneza
Anaangalia mtu amekaaje, anakupa chance clean. Unajua pasi safi ambayo haina makando kando. Sasa Jean Charles huwa anapiga pasi ngumu, anakupa pasi, anampa Ateba pasi ambazo ni ngumu.
kwa Ateba asilaumiwe.
Yaani unpredictable passes, yani pasi ambazo hazijatarajiwa ndio yeye anakupigia. Kwa Ateba aanze kuwaza kuskani kwamba hii pasi inapigiwa vipi na receive vipi na afu na turn vipi ili nipige.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati utamlamua Ateba, lakini pasi anazopewa ni clinical, ni chances za maana. Kwa hiyo utaona kwamba huyu Jean Charles huwa ni one of the best kwa sasa kwa sababu ya takwimu, lakini kwenye uwanja wa mpira wa miguu huwezi kumuenjoy kumtazama kwa sababu anapenda kugongana gongana, anapenda kuforce yeye mwenyewe kufunga, alafu ana kiburi. Unajua ana kiburi yule, kwa sababu kuna wakati kocha anampa maelekezo hataki kusikiliza.
Kwa namna gani?
Yaani kama vile amemaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi na tunataka kusema ni kwamba wachezaji wa Simba hawa bado level yao bado hawajafika kwenye level peak ya mafanikio. Wanachopaswa kwanza kufanya ni kuhakikisha klabu inakuwa kwenye level gani au timu yao inakuwa kwenye level gani, then individually ndio mchezaji unakuwa pia. Sio kama unataka uwe mkubwa kuliko timu. You can't go anywhere. Yani huwezi kwenda mbali. Kwa sababu utaenda kule bado utakuwa na discipline yako hiyo mbovu. Kwa hiyo Jean Charles ni mchezaji mzuri. Kwenye ligi ana goals involvement 19 mpaka sasa. Unaelewa eh? Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana namba kubwa. Ameshafunga 12, ameshatoa assist 7. Lakini sasa yale hauwezi ukayapeleka kwenye michuano ya kimataifa. Kule watu wanaangalia goli. Watu wanaangalia moja kwa moja tunashindaje.
Moja kwa moja.
Sio mimi nifunge. Sasa pale Simba shida ngumu. Mpe mtu ambaye yuko nafasi nzuri afunge. Kwa hiyo uchoyo ndio kitu ambacho kiliwafanya Simba wakapoteza. Nakumbuka kuna wakati Elie Mpanzu kipindi cha kwanza kabisa amepata nafasi akawa ana drive, ana drive, ana drive hadi nje ya 18, anataka kupiga na watu wanamweka chini, inatokea foul. Alafu wale jamani warefu nje ya 18 ikitokea labda mita 12, miguu 12 au 18 ni warefu, huwezi kupiga ukavusha. Kwa hiyo unagongana mabeki, mpira unapotea.
Ukavusha huko.
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kufanya style hiyo, lakini mwisho wa siku baadaye kocha akawa anawaambia piga pasi, achianeni.
Achianeni.
Yaani wanakaza, wanakomaa. Baadaye kipindi cha pili Elie Mpanzu ndo alipiga pasi nyingi sana za magoli, aliyobeba ule mpira mchezo aliukamata sana, lakini kupiga pasi za mwisho zilikuwa zifanyiwe kazi, na yeye pia anachoka. Nakumbuka kuna muda kipa alivutika, kipa alisogea, tukajua Elie Mpanzu atajaza. Elie akataka ku drive tena ule mpira. Shao baba.
Sawa.
Tunarekodi baba. Ubaya ubwela. Wanasema hii tunavuka. Nakuja baba, nakuja hapo unipe baraka zako. Kwenye redio yetu. Mimi nilikuwa na wahoji hao vijana. Mimi ndo nilikuwa na host. Sasa wanasema hivyo. Na kati Azam bado hajacheza naye. Vijana wanapiga makofi mle. Mimi si ndio friji lenyewe hili. Aligandishi. Zote zile kamera baba.